Leo ni siku nzuri sana ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu, na title ya somo ambalo tutaenda kujifunza leo inaitwa Nenda Navyo. Mara nyingi watu wengi wakishawekwa mateka, wakiwekwa mateka na nguvu za giza, kitu cha kwanza ambacho wanakifanya katika ulimwengu wa roho, hawaishi kukuweka mateka tu. Ndio maana katika kitabu cha Isaya inasema watu hawa ni watu walioibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nguvu za giza zikikuweka mateka zinaenda kwenye hatua nyingine ya kukuibia vya kwako. Sio tu kwamba wanakuweka kwenye utumwa hivi hivi, lakini wanahakikisha chochote ambacho unakimiliki wanakichukua. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuwa mateka, kwa mfano kwenye eneo la biashara, watahakikisha hiyo biashara ambayo unaifanya wanaizima, au kama ni mahusiano unayo, wakikuweka mateka watahakikisha hayo mahusiano haya work out. Ndio maana title ya leo inasema Nenda Navyo. Kuna vya kwako ambavyo unatakiwa kuwa navyo, lakini kwa sababu kuna eneo fulani walikuweka mateka, wakawa wamezuia vitu vyako. Lakini leo kama title inavyosema, kuna vya kwako ambavyo utaondoka navyo siku ya leo. Whether you like or not, kuna vitu ambavyo leo hii siku ya Jumapili utaondoka navyo. Hivi ninavyozungumza, hiyo ameni sio kama watu wanaoamini, labda hapa katikati. Nasema hivi, leo utaondoka na vya kwako. Hao kidogo wanaamini. Nimesema leo utaondoka na vya kwako. Leo utaondoka na vya kwako. Leo utaondoka na vya kwako. Na ikawe hivyo. Kwa hiyo kuna mtu mmoja leo utashangaa tu tunaanza kuimba na meremeta. Ujue tayari umeshaondoka na hiyo ndoa. Ayawi ayawi, utashangaa ghafla yamekuwa. Unashangaa wanakuja kupropose wa kila aina, mrefu, mfupi, mweusi, mweupe, maji ya kunde. Kwa hiyo unakaa pale unajenga na Roho Mtakatifu, yupi ndiye au si yeye? Huyu ndo yule ajaye. Bwana Yesu asifiwe. Milango ikifunguka, kuna kitu watu naita, sijui nizungumze kwa lugha nyepesi ambao watu wataielewa. Kuna double blessings ambazo zinakuja kiasi kwamba unakuwa na option. Unaweza ukapata kazi 6, alafu ukawaambia mimi bila milioni 6 siji. Wakamwambia tunaomba bwana kwa milioni 5 tunaomba, unaambia mimi bila 6 siji. Kwa sababu unajua una option zingine 5 umezipata. Ndicho ambacho leo kinaenda kutokea. Kuna double portions ambazo zitatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Mungu ninayemtumikia, kwa sababu tayari kuna neno la kwako ambalo ameweka ndani yangu. Kwa hiyo nina uhakika ya kwamba leo hautaondoka mikono mitupu. Kuna mtu mmoja asubuhi ya leo ninaiona visa inaenda kupigwa kwenye passport yako. Ninaona neema ya kujenga. Ninaona neema ya kumiliki biashara za kimataifa. Neema ya kufungua kampuni ya kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyesema amina na ikawe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Umeongezea na vigelegele, hiyo ndio double portion hiyo. Hivyo vitakuwa vya mama Mungule hivyo, nafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufungua Biblia yako hapo ulipo. Fungua katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30, tutaenda kusoma mstari wa 25 mpaka 30. Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 25 mpaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Isije ikawa kitabu cha Mwanzo unatafuta kwenye Agano Jipya. Mungu anakuona kama usomangi neno. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa huko kwenye Mathayo unatafuta Mwanzo. Karibu, naomba nisomee.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 Mstari wa 25 hadi 30. Neno la Mungu linasema, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe?
Bwana Yesu asifiwe. Hii inazungumzia story ya Yakobo. Kwa ambao ni wasomaji wazuri wa neno, utagundua Yakobo alivyokuwa anatafuta mke, alienda kwa mjomba wake ambaye anaitwa Labani. Maana yake huyu Labani alikuwa na title mbili, alikuwa ni baba mkwe wa Yakobo, lakini pia alikuwa ni mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamaa alienda kwa nia nzuri tu, alienda kwa nia ya kutafuta mke. Lakini katika ile nyumba ya Yakobo, katika ile nyumba ya Labani, kulikuwa kuna spirit, kulikuwa kuna roho ambayo ina operate kwenye ile nyumba. Lakini Yakobo hakujua kama katika nyumba ya Labani kuna kiti kipo. Ninapozungumzia kiti, nazungumzia mamlaka ya nguvu za giza ambayo ina operate katika lile eneo. Ile spirit ilikuwa ni spirit ya witchcraft ambayo haiwezi kuonekana kwa macho ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna hiyo spirit ambayo inafanya kazi kwenye lile eneo. Na Yakobo kwa sababu hakuona spirit ambayo ilikuwepo katika ile eneo, ile spirit ambayo ilikuwepo katika nyumba ya Labani, ghafla ikaanza kumtawala Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo na kuna nyumba ambazo ukiingia nazo ushirika, lazima ujue Mungu ambayo inatawala ile nyumba, au kuna spirit ya nguvu za giza ambayo inatawala ile nyumba, na ujue namna ya kushughulika na hiyo spirit kabla hujakanyaga ndani ya hiyo nyumba. By the time ukikanyaga ndani ya ile nyumba, ile spirit inaanza ku take control. Ndio maana utagundua watumishi wengi ukiwaambia naomba uje kuombea nyumbani, kama ni mtu ambaye anamsikiliza Roho Mtakatifu atakwambia subiri niombe kwanza. Kwa sababu there are some houses ukienda inakuwa ni trap katika ulimwengu wa roho, inakuwa ni mtego. Ukiingia pale, haijalishi uko anointed kiasi gani, haijalishi una mafuta kiasi gani, ukiingia kuna kanuni za kushughulika na hiyo spirit ambayo inatawala kwenye lile eneo. Na hizi spirit mara nyingi tunaziita territorial spirits ambazo zinatawala maeneo. Kwa hiyo Yakobo alivyokuwa anaenda katika ile nyumba, alienda kwa nia nzuri sana, nia ya kutafuta mke. Lakini nyuma ya kutafuta mke kulikuwa kuna roho ya nguvu za giza ambayo inatawala katika ile eneo. Hivi saizi ninapozungumza, kuna wengine kwenye maeneo ambayo unafanya kazi, kuna kiti katika ulimwengu wa roho cha nguvu za giza ambacho kinatawala kazi unayofanya.
Kabla hujaingia kwenye kazi yoyote, hakikisha unamuomba Roho Mtakatifu akufunulie ni roho gani ambayo inatawala kwenye hilo eneo. Usipoweza kushughulika na hiyo roho, ghafla na wewe utajikuta uko sawasawa na wale walioko kwenye ile eneo. Kuna sehemu moja, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia anafanya kazi. Hiyo sehemu ukifanya kazi unaruhusiwa kunywa pombe, unaruhusiwa kufanya anasa za namna yoyote, lakini hauruhusiwi kujenga. Na wanakupa mshahara mkubwa. Hata upige sarakasi za namna gani, you won't build. Hauwezi kujenga. Hauwezi kujenga. Kuna watu mpaka wamezeeka hawaondoki kwenye hiyo kazi, wapo, lakini kujenga hawajengi, wanafanya vitu vingine. Unaweza kununua gari, unaweza kufanya starehe za namna yoyote, lakini kujenga hairuhusiwi. Kuna spirit ambazo zipo, spirit za witchcraft. Ni lazima ujue kushughulika na mazingira ambayo yanakuingizia kipato. Usiposhughulika na mazingira ambayo yanakuingizia kipato, kuna breakthrough katika maisha yako huwezi kuziona. Hata shamba unaweza ukanunua tu shamba ukasema nataka nifuge hapa. Kumbe kwenye lile eneo kuna spirit ya witchcraft ambayo ina operate kwenye lile eneo. Hata shamba liwe ni eka 100, unashangaa unalima hakuna unachopata. Kwa sababu ile spirit ambayo ina dominate ile eneo inachagua nini cha kufanya na nini ambacho hutakiwi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wangapi naelewana. Mwishoni utaelewa tu vizuri. Nitakuonesha ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinatokea katika maisha ya Yakobo. Nitakuonesha ni vitu gani. Na nitakuonesha Labani alikuwa anaabudu nini. Na baada ya kumwona Yakobo alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 25.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 25. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu.
Neno la Mungu linasema ikawa Rahel alipomzaa Yusufu, Yakobo akaenda kumwomba ruhusa Labani, akamwambia nipe ruhusa niende kwetu. Sasa kuna kitu ambacho nataka uanze kukiona. Swali jepesi tu la kujiuliza, kwa nini walizaliwa watoto wengine Yakobo akwenda kudai ruhusa? Walizaliwa kina Ruben, walizaliwa wakina Zabulon, wakina Dani, walizaliwa watoto wengine wote, lakini neno la Mungu linasema ikawa alipozaliwa Yusufu, ghafla in the realm of the spirit ufahamu wa Yakobo ukafunguka, akaanza kujiona katika ulimwengu wa roho yale mazingira alionayo ni mazingira ya utumwani. Hii ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Kuna watoto wanavyokuja katika maisha ya wazazi hawaji mikono mitupu. Kuna kitu wanakuwa wamekibeba ndani yao. Yusufu alipokuwa anazaliwa, ndani yake kulikuwa kuna nyota ya uongozi ambayo ameibeba. Yusufu hakutakiwa kukaa kwenye mazingira ya utumwa. Kwa hiyo Yusufu anapozaliwa tu, ghafla Yakobo ufahamu wake unafunguka. Anaanza kuona hapa nilipo niko utumwani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto aliyetoka amekuja na upenyo kwenye maisha ya Yakobo na Rahel. Ndio maana utagundua kwa nini watu wengine wanapitia vita sana kwenye uzao, kwa sababu ndani yako unakuwa umebeba Yusufu. In the realm of the spirit wanamuona huyo mtoto akija, kuna maisha ya familia ambayo anaenda kuyabadilisha. Ndio maana tumbo linakuwa limefungwa kwa muda mrefu, wanajua wakimwachia huyo mtoto kuna upenyo wa familia ambao unaenda kutokea. Kwa hiyo hivi saizi ninavyozungumza, kuna wengine mlivyozaliwa katika ulimwengu wa roho wanao practice witchcraft wakaona nyota ulioibeba. Kuna wakina Yusufu wapo humu ndani, na ulivyozaliwa wakajua huyu mtoto anaenda kuleta upenyo kwenye ukoo, anaenda kuleta upenyo kwenye familia, anaenda kuleta upenyo kwenye hili taifa, anaenda kuleta upenyo kwenye hii dunia. Kama Yusufu alivyokuwa mdogo tu amezaliwa, baba yake fahamu ikafunguka, akaanza kujiona aina gani ya maisha ambayo anatakiwa kuishi. Maana yake pia upande wa nguvu za giza, mtoto anapozaliwa wanaweza wakaona alichokibeba. Yusufu alikuwa na nyota ya uongozi ndani yake, alikuwa na nyota ya kuvusha wengine. Hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu hicho unachopitia ni kwa sababu ya nyota ulioibeba. Ni nyota ambayo inatakiwa kuvusha wengine, sio kwa ajili yako, inatakiwa kuvusha wengine. Ndio maana kila ukiangalia maisha yako yamejaa vita. Ukipita kwenye eneo la afya limejaa vita, ukipita kwenye eneo la uzao limejaa vita, ukipita kwenye eneo la uchumi limejaa vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndo Yusufu wa familia amezaliwa. Maana yake kitu cha kwanza, wakati Yusufu anazaliwa katika ile familia, alikutana na vita ya spirit of witchcraft ambayo alikuwa na practice Labani. Spirit ya witchcraft alichokibeba Yusufu akiendani na yale mazingira, alichokibeba Yusufu akiendani na nyumba ya Labani. Lazima wanatakiwa kuondoka kwenye lile eneo, kwa sababu ni nguvu mbili tofauti zinakinzana. Ndio maana kuna wengine, kuna sehemu ukienda ukikanyaga tu watu wanaanza kukasirikia, hujui ni kwa nini. Kwa sababu the power you are carrying ni tofauti na nguvu wanaoitumia wao. Kwa hiyo wao wakikuangalia wanajua huyu ni nani. Yusufu kazaliwa toka akiwa mdogo, yamkini hata hajui kuongea, hajui kutembea, lakini tayari kile alichokibeba kimeanza kuleta matokeo katika familia. Na wewe ulivyozaliwa, kuna vitu vilianza kubadilika katika maisha ya wazazi wako, kuna vitu vilianza kubadilika katika maisha ya walezi wako, na nguvu za giza wakaangalia wakasema, huyu mtoto ni hatari sana, tukimwacha huyu mtoto atmosphere nzima ya nguvu za giza itaharibika kwa sababu ya ulichokibeba. Ndio maana hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu ndani yenu mnajisikia uncomfortable. Maisha unaoishi unaona, no, this is not my life. This is not my life. Kuna sehemu nitakiwa kufika, kuna aina ya maisha nitakiwa kuishi. Kama uamini hiki ambacho Roho Mtakatifu anazungumza, nenda kaulize wazazi wako ulivyokuwa unazaliwa, what happened? Kuna wengine ulivyokuwa unazaliwa ukashangaa ghafla uchumi wa familia umepigwa. Wengine ukashangaa ghafla ndoa inapata separation. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulichokibeba. Kuna vitu vilifanyika ukiwa wewe mdogo, haujui kuongea, haujui kutembea, lakini wapo waliokutangulia walikuwa wanaona ulichokibeba, wakasema hii nyota ndo nyota ambayo itaenda kubadilisha maisha ya familia. Hii nyota ndo nyota ambayo itaenda kubadilisha maisha ya ukoo. Ndio maana leo Roho Mtakatifu ataenda from the scratch, ataenda kufuatilia chanzo cha hayo ambayo unapitia toka ukiwa mdogo. Ni kitu gani ambacho kilifanyika katika ulimwengu wa roho ambacho kimesababisha baadhi ya maeneo ukwame? Roho Mtakatifu akileta ufunuo, maana yake ni funguo, kuna watu wanataka kuwavusha.
Kuna mtu mmoja nasikia tu nikwambie, kama ulikuwa hujui, wewe ndo Yusufu wa familia ambaye unatakiwa kubadilisha maisha ya wazazi wako, unatakiwa kubadilisha maisha ya ukoo, unatakiwa kubadilisha hili taifa, unatakiwa kubadilisha hii dunia. Kuna sehemu yako ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kuijaza, ni wewe tu. Wewe ndo Yusufu uliyetabiriwa. Na nasema leo hii, ikiwa ni chochote ambacho umekibeba, adui baada ya leo hawezi kuizuia tena. Hawezi kuizuia tena. Kama ni nyota ya utajiri ambayo umeibeba, adui hawezi kuizuia tena. Kama ni nyota ya uongozi ulioibeba, adui hawezi kuizuia tena. Kwa sababu leo Roho Mtakatifu atakuwa anapita, atakuwa anapita, anapita, anaenda kwenye root, anaenda kwenye chanzo, atakuwa anaangalia every kind of witchcraft ambayo imefanyika toka ukiwa mdogo. Mungu akitaka akuvushe, kitu cha kwanza anachofanya, anahakikisha analeta deliverance ya mindset. Anafungua ufahamu wako. Alafu akishafungua ufahamu wako, kuna vitu unaanza kuviona, unaona hapana, hiki hakiko sawa. Kuna vitu unaanza kuviona katika maisha yako, ukiona unasema hiki hapana, hakiko sawa. Unaanza kujiona mimi maisha yangu sio ya kupanga. Unaanza kujiona maisha yangu sio ya kutembea kwa miguu. Unaanza kuona maisha yangu sio ya kuajiliwa. Ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anafanya, anafanya deliverance ya mindset. Anafungua ufahamu wako, unaanza kuona. Ndicho alichofanya kwenye maisha ya Yakobo. Yakobo akiwa amekaa, nakumbuka Yakobo alikaa miaka 20. Neno la Mungu linasema miaka 14 kwa ajili ya wake zake wawili, na miaka 6 alitumikia mifugo. 20 years Yakobo yuko utumwani na hajawahi omba ruhusa. Lakini baada ya kuzaliwa Yusufu, Yakobo mindset yake inafunguliwa. Anaanza kujiona haya maisha anayoishi sio ya kwangu, kuna level ya maisha ambayo natakiwa kuyaishi. Hivi saizi ninavyozungumza kuna Yakobo mmoja ambaye uko hapa. Mungu anafungua mindset yako. Unaanza kuziona biashara kubwa za kimataifa. Unaanza kuona kampuni kubwa ya kimataifa. Unaanza kuona visa za mataifa mbalimbali. Hiyo unachokiona sio picha, ni Mungu amefungua ufahamu wako na anazungumza na wewe. Hicho unachokiona ni halisi kabisa katika maisha yako. Hiyo sio picha tu, ndo ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, ndo mbegu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na mimi nina declare na prophesy ya kwamba hiyo mbegu, hiyo picha haitazimika mpaka ufike kwenye hatima yako. Hiyo picha ya biashara haitazimika. Hiyo picha ya ndoa haitazimika. Hiyo picha ya mahusiano haitazimika. Hiyo picha ya utajiri ulioibeba haitazimika mpaka ufike kwenye ile hatima ambayo Mungu amekupangia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo inaita deliverance ya mindset. Mungu anafungua kwanza ufahamu. Linakuja neno na lile neno linaanza kuzama ndani yako. Unaanza kuona maisha unaoishi. Unaanza kuona vitu ambavyo haviko sawa. Unaanza kujiona level ambayo Mungu anatakiwa kupeleka. Yakobo anaenda kwa Labani, anamwambia this is not my life. Nipe ruhusa niende. Nipe ruhusa niende. Nipe ruhusa niende. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, hiyo kazi unayofanya ni kifungo kwako. Uko kwa Labani, hiyo kazi unayofanya uko kwa Labani. Lakini naona baada ya leo utaenda kusema nipe ruhusa niende. Ukiwa na kampuni yako mkononi mwako, ukiwa na biashara yako mkononi mwako, utamwambia Labani, nipe ruhusa niende, umenitumikisha sana. Unafanya kazi, unapigiwa simu hadi saa 8 za usiku, hadi saa 9. Mtu ambaye unatakiwa kuwa na kiwanda, mtu ambaye unatakiwa kuwa na kiwanda, unasumbuliwa hadi Jumapili wanakwambia njoo kazini. Holy Spirit is talking to someone. Anafungua ufahamu wako, utaanza kuona vitu vikubwa ambavyo ukiviangalia kwa uwezo wako unaona kabisa, no, this is not me, is God. This is not me, is God. Kuna watu hamjaifikiria kwa habari ya akaunti za foreign currency, lakini baada ya leo utasema ngoja nifungue akaunti ya dola.
Ngoja nifungue akaunti ya euro, ngoja nifungue akaunti ya pounds. Na Mungu anasema kwa sababu amechukua hatua ya imani, utashangaa overflow. Wanaotaka overflow ni wachache. Ni upande huu tu au ule pale? Wanaotaka overflow ni wachache. Kuna sehemu Mungu anakupeleka na hapo ulipo sio pa kwako. Roho wa Mungu anasema enough is enough. Umetumikishwa ya kutosha, lakini wakati wako wa kuvuka hapo ulipo umefika. Wamekutumikisha sana kwenye hiyo kazi, wamekutumikisha sana kwenye hicho unachokifanya, lakini wakati wa kuwa na cha kwako ni sasa umefika. Hautatumikishwa tena, wakati umefika. Yakobo akasema ninatakiwa niwe na mifugo yangu, ninatakiwa niwe na mashamba yangu, kwa sababu wakati wake umefika. Na wewe leo wakati wako umefika wa kuwa na vya kwako. Wakati wa kutumikishwa chini ya watu umepita. Huu ni wakati wa kuwa na vya kwako. Kuna mtu mmoja anaiona kampuni ya kimataifa. Kuna mtu mmoja anaona visa zinakuja. Kuna mtu mmoja anaona biashara yako inaongezeka, kwa sababu wakati wako wa kuwa na vya kwako umefika. When it is your time, it is your time. Wakati wako ukifika umefika. Hakuna yeyote atayezuia. Labani hawezi kuzuia, uchawi hawezi kuzuia, uganga hawezi kuzuia. Kuna mtu mmoja nasikia anasema ndani yake, hapa nilipo sio pa kwangu, nipe ruhusa niende, nipe ruhusa niende, nipe ruhusa niende, nipe ruhusa niende. Ninatakiwa kuwa na kampuni yangu, natakiwa kuwa na biashara zangu, natakiwa kwenda kwenye mataifa mbalimbali, natakiwa kuwa na NGO yangu, natakiwa kuwa na kiwanda changu, nipe ruhusa niende. The time is now. Yakobo ana baraka zote katamkiwa na babake. Yakobo pale Betheli ameona malaika wakipanda na kushuka, na akatengeneza madhabahu akaimiminia na mafuta. Lakini Labani, unaanzaje anzaje Labani? Why? Miaka 20, 20 years. I prophesy to someone. Ninaona 5-star hotel. Ninaona 5-star hotel. Ninaona 5-star apartment ambazo zitakuwa za kwako. Itakuwa kazi yako kupitia mahesabu tu na kuandika cheki, kusaini. Masala ya kutumwa tumwa ampelekee yule 20,000. No. Sema nakataa. Alafu unakuta unatumwa na kitoto kidogo tu. Anakutuma hadi kwake kupeleka nyanya. Say, amina na iwe hivyo. Kwa Labani hatari sana. Unaweza ukatumwa hadi vitunguu, HLA unatuma vitunguu. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 26. Nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia.
Umeona kitu ambacho cha kushangaza? Yakobo anakaa kwa Labani, mke hana, watoto hana. Angekuwa nao anadai wa nini? Anasema nipe wake zangu na watoto wangu. Hana mke, hana mke Yakobo. Maana yake katika ulimwengu wa roho, Labani ndo alikuwa ana take over juu ya familia ya Yakobo. Yakobo alikuwa ana sauti juu ya familia yake. Yakobo alikuwa ana sauti juu ya mke wake. Yakobo alikuwa ana sauti juu ya watoto wake. Nisikilize mtu wa Mungu, ukiwa unatumikishwa hauwezi kuwa na sauti, hauwezi kuwa na maamuzi. Alafu unakutana na watu wenye hela wanapiga stories zisizoeleweka na unasindikiza tu kwa vicheko. He, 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 kweli kweli, lakini humu ndani unasindikiza kwa vicheko. Yaani wanapiga stories za bilioni 10, hawakupi hata 100. Mungu anawaona. Na wewe kwa sababu upo katikati yao unasindikiza mazungumzo tu. Kazi yako kusifia tu vya wenzako. Ah, hii gari nzuri sana. Ah, nyumba uliojenga nzuri sana. Lakini this time Mungu anaenda kukupa vya kwako.
Ile spirit ya witchcraft, kiti ambacho kilikuwa kina operate cha nguvu za giza kwenye nyumba ya Labani, kilikuwa kinazuia nguvu ya maamuzi. The power of decision. Inazuia nguvu ya maamuzi. Sasa sielewi huyu Labani alikuwa, inawezekana hata zamu ya kwenda kwa Yakobo, yeye ndo alikuwa anamwambia leo usiende, kausha. Anamwambia Raheli, kausha usiende. Anamwambia Lea usiende leo. Baada Yakobo hapa anadai hana nguvu, wake wako chini ya Labani. Kile kiti ambacho kilikuwa kina operate under the spirit of witchcraft kilikuwa kimezuia nguvu ya maamuzi kwenye maisha ya Yakobo. Yakobo alikuwa ana sauti juu ya maisha yake. Labani ndiye aliyekuwa anafanya maamuzi juu ya maisha ya wake zake na watoto wake. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna viti ambavyo vinaweza vikajimilikisha familia nzima. Unashangaa familia nzima mmemilikiwa. Mnakuwa na the same lifestyle. Mnakuwa na maisha yanayofanana. Mnashangaa wote mna struggle kujenga, wote mna struggle kwenye ndoa, wote mna struggle kwenye utumishi, the whole family. Kwa sababu gani? Kwa sababu the spirit inayo operate imekamata familia nzima. Imekamata familia nzima, watoto wa Yakobo wote, wake za Yakobo wote wamekamatwa, wako under that spirit. Na hivi sasa ninavyozungumza kuna watu sauti zenu zimezuiliwa kwenye eneo la uchumi. Kuna watu ambao wanaamua maisha yako kwa sababu wana nguvu ya kiuchumi. Lakini sio kanuni ya kimungu. Kanuni ya kimungu hawatakiwi kukuamulia kwa sababu wana power ya uchumi. Unakuwa hauna sauti ya kuamua maisha yako. Labda nizungumze kwa lugha nyepesi. Ujue mtu akikupeleka shopping afu una hata 100, anakwambia hii itakufaa, unaambia ndio. Hata nguvu ya kusema hapana unaitoa wapi? Kwanza ukiingia humo ndani unaogopa hata utachafua vitu vya watu, unakaa hivi. Wanakwambia tukaa vizuri, hamna shida. Unaogopa hata ukivunja vitu itakuwaje? Alafu anaenda kuchagulia nguo usioipenda kabisa na rangi usioipenda. Unasema haina shida, nitavaa tu. Anakwambia sasa hakikisha Jumatatu unaivaa hii. Jumatatu unaipigilia huku unanungunika. Hauna nguvu ya maamuzi. Aliyekununulia ndo ana nguvu ya maamuzi. Anaamua uvae nini, anaamua uvae lini. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anamsumbua kweli. Yaani vitu vilivyochoka ndo anaenda kupelekea huyo mtumishi. Mtumishi akavumilia siku moja akasema shindwa kwa jina la Yesu. Yaani watu kama hata ni gari imechoka sana ndo anampelekea huyo mtumishi. Au kama ni nguo zilizochoka sana ndo anampelekea huyo mtumishi. Mtumishi akasema yani nimetafakari, nimeona ile shida, akaanza kupambana. Napiga, napiga, napiga. Mtumishi alipambana mpaka jasho. Ikabidi aanze kuipiga ile spirit. No, vitu vikaanza kunyooka. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, hii spirit ya witchcraft, kitu cha kingine ambacho itafanya, itahakikisha unakuwa hauna sauti ya maamuzi juu ya maisha yako. Ndio maana wengine ukiangalia katika level ya familia yenu, wewe hauna sauti kabisa. Wewe hauna sauti kabisa. Wewe hauna sauti, unajiona kabisa ni tofauti na ndugu zako. Unajiona kabisa hauna sauti. Na uelewi ni kwa nini. Maana yake hicho kitu ni kitu cha kiroho, sio kitu cha kawaida. Inatakiwa ukikatae. Yaani ukienda kwenye vikao wewe ndio unakuwa wa mwisho kusikiliza, afu wanakupuuzia. Wanasema na wewe unacho. Unasema unajitutumua. Afu wanakupuuzia. Wanaachana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho maamuzi ni kitu cha kiroho. Mwambie jirani yako maamuzi ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo lazima ujifunze kutambua nafasi yako na nguvu ya maamuzi. Ndio maana utagundua kuna wengine sehemu ambazo anaenda kuoa mwanaume anakuwa na maamuzi.
Yaani kuna madhabahu za upande wa mwanamke, mwanaume hakuwa na maamuzi. Jifanya kuamua utapigwa na mwiko wewe usiku mpaka ukome. Alafu wewe mwenyewe sasa ndo unaanza kubembeleza. Sweetheart, naomba unisamehe. Hauna maamuzi. Maamuzi ni jambo la kiroho. Yakobo walikuwa wamekamata nguvu ya maamuzi. Kuna wengine hivi sasa ninavyozungumza hauna nguvu ya maamuzi kwenye eneo la uchumi. Na hata ukiangalia baba yako naye alikuwa ana maamuzi. Babu yako naye alikuwa ana maamuzi. Maana hicho ni kitu cha kurithi. Na wale ambao huwa mnaota unaongea lakini sauti haitoki, Roho Mtakatifu anakuambia wewe ombea, huna maamuzi, wewe huna sauti, wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha kuna makundi mengi ya watu, lakini kundi mojawapo ni kundi la Labani. Na hao akina Labani leo ukienda kufanya research utawaona kwenye cycle ya maisha yako, utawaona akina Labani. Utawaona baada ya leo kwenda kufanya research. Hawa ni watu ambao wanataka uhusiano wako na wao wanufaike wao, sio wewe. Ni watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Hawaji kwa ajili ya kukuinua, hawaji kwa ajili ya kushika mkono, hawaji kwa ajili ya kukusaidia. Wanakuja kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Ndio maana ukiona mtu anakuzoea haraka haraka, wewe kwanza msome kwanza. Yaani wewe mtu amekuzoea siku ya kwanza tu unaanza kumwambia habari za jikoni kwako, chumbani kwako, sijui na nini, habari za kazi zako, biashara, kila kitu. Siku moja tu. You are not serious. There are some people wakija kwenye maisha yako wanataka kunufaika wao kupitia wewe. Unatakiwa kuwa makini sana na hao watu, kwa sababu hao watu wakiisha maliza kile wanachokitaka, wewe utakuwa huna umuhimu tena. Neno la Mungu linasema ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, ila yupo rafiki mmoja ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Neno la Mungu linasema yupo mmoja ambaye ukimpata mtunze sana, ambaye ukimpata mkamate sana, ambaye ukimpata muombee sana. Lakini 90% ni wengi wanaotaka kunufaika kupitia wewe, wakina Labani. Na hao watu wanaokuja kwa ajili ya kujinufaisha wao kupitia wewe, wanataka ukae, hawataki usogee. Labani anamwambia, ni kweli umenitumikia miaka 20, lakini ikiwa nimeona fadhili machoni pako, kaa. Anataka Yakobo aendelee kukaa. Kuna vitu unatakiwa kujifunza. Kuna watu wanafurahia sana kukaa kwako hapo ulipo, japokuwa usoni wanakuchekea, usoni wanakufurahia, lakini mioyo yao inafurahia sana kukaa hapo ulipo. Na wanajitahidi, wanajifanya wanakufariji. Ayubu anaita wafariji wataabishaji. Wanajifanya wanakufariji sana, utavuka tu mpendwa, utafanikiwa mpendwa. Alafu akizunguka nyuma kona, anakucheka. Wanataka ukae hapo ulipo. Lakini kwa mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kuwatambua hao watu kwamba huyu amekuja katika maisha yangu, huyu ni Labani. Huyu ni Labani, anataka nikae hapa nilipo, hataki nisogee. Na hao watu ukitaka uwajue, watakuwa wanajadili sana kufanikiwa kwao wao kuliko wewe. Na wanaweza wakawa na upenyo, wametangulia mbele yako, lakini hata siku moja hawezi kuonesha njia ya kuvuka. Unaona kabisa ni mtu anaweza kupa mtaji. Unaona kabisa ni mtu ambaye anaweza kaongea na watu akakufungulia mlango, lakini kamwe afanye hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Labani, anataka ukae hapo ulipo. Labani alikuwa na practice witchcraft. Na hii witchcraft aliyokuwa na practice, ukisoma Biblia ya Kiingereza Inasema by divination. Ukisoma Biblia habari njema inasema kwa kuagua nimegundua kwamba nimebarikiwa kwa sababu yako. Maana yake Labani alivyomuona tu Yakobo akaenda kuagua. Akaenda kufanya divination. Akaenda kuagua. Sasa sijui Yakobo alikuwa anaomba au amefunga. Mwenzake anaagua, yuko huko chumbani anaagua. Alivyomuona tu akajua hii ni asset. Unajua kuna watu wakuona wanajua hii ni asset. Wanakukeep. Na kwa sababu unapenda lunch box, kila siku wanakuletea. Na wengine mko nao ofisi moja. Kuna mtu mmoja walimtandika kwa sababu ya chapati. Anapenda sana chapati za kusukuma. Kwa hiyo kazini akifika wameshamjulia, wanamwandalia chapati. Chapati za moto zinanyambuka kama kitabu, wamwandalia pale. Naye aombi analeta tu huyo. Yeah. Tena wanamwandalia na maini. Yale maini rosti yanameremeta hivi. Anasema hawa ndo marafiki zangu, ndo wao, ndo wenyewe. Kuja kuomba naye wanasema huyu alikula chapati. Nikauliza mara ngapi? Sema ndo kawaida yake. Chapati za shilingi 1000 zimemgharimu. Kwa hiyo alivyomuona akajua hii ni dili, huyu ni asset. Na tufanyeje fanyeje, atakao tumwandalie chakula. Anapenda sana chapati. Wale mnaofanya kazi maofisini, anapenda chapati zinazonyambuka kama kitabu. Kuna rafiki yake mmoja akawa anazipikia nyumbani kabisa na maini anampelekea. Sasa yani kama ndugu ndo nimepata. Sijaona ndugu kama huyu. Anakula, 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 anakula. Wakamtandika kweli kweli. Tulipokuja kuomba chapati. Na zilitoka chapati. Chapati zinatapikwa. It's a serious business. Kwa hiyo kuna watu katika ulimwengu wa roho wanao practice witchcraft, wakikuangalia wanaweza kuona neema uliyoibeba na wakajua namna ya kunufaika kupitia neema uliyoibeba. Labani siku ya kwanza anamuona Yakobo, akaiona ile neema ambayo Yakobo ameibeba. Na neno la Mungu linasema akuona kwa kuomba, akuona kwa kufunga, aliona kwa kuagua. Maana yake Labani alikuwa na vinyago vyake vipo kule chumbani. Wao wakimwangalia wanamwona mtu wa kawaida, lakini usiku akilala kumbe mwenzao anaagua. Hawajui. Kuna watu ukiwaangalia unaona watu wa kawaida, lakini usiku wana practice witchcraft. Kuna watu ukiwaangalia unaona ni marafiki zako, unaona ndugu zako, lakini usiku wana practice witchcraft. Wanakuloga usiku. Anakaa tu na kamdoli, anasema leo sijui nimpige kichomi. Kale kamdoli kameandikwa jina lako. Anakaa na uzi na sindano. Ai! Ya kwa sababu uombi unapigwa vichomi kwa vichomi tu. Unajua sasa mtumishi, yaani kuna vichomi hapa. Kuna mtu mmoja alinipigia simu usiku. Sasa yashangaa jamani, miss call 12 saa 10 usiku. Kuna nini tena? Nikajua hii ni emergency. Ngoja nipige. Nikapiga simu. Akaniambia mtumishi wa Mungu, yaani bora umepokea, maana nilikuwa naondoka. Nikamwambia ulikuwa unaondoka unaenda wapi? Akasema walikuwa wananichukua hivyo. Nikamwambia nieleze wamfanyeje? Akasema ni hapa nilipo kama kuna mtu ameshika mshale anafanya hivi chui chui chui. Yaani anachoma huku na huku. Nikamwambia hiyo hali imekaa muda gani? Akamwambia mtumishi saizi ni lisaa zima. Yaani kuna mtu kashika kama mshale anafanya hivi chui. Yaani akati anaongea tu mimi nikaona babu. Nikamwambia he babu unafanya nini? Akasema mwache nimchome huyu. Kuna watu unawapenda lakini hujui wanachofanya usiku. Kuna watu ukiangalia ni watu wa kawaida lakini usiku wana practice witchcraft. Sasa sijui Labani alikuwa ananuiza nini kwa witchcraft alikuwa anafanya. Akae tu, akae tu, akae tu. Na nikafuatilia kumbe Yakobo mishahara yake yote ya miaka 14 alikuwa analipa doeli. Kwa hiyo jamaa likamkadiria mshahara Unaoendana na ile mahali ya miaka 14. Kwa hiyo anachukua yeye mwenyewe. Zinarudi kwake. Miaka 14 jamaa analipa doeli. Analipa mahali miaka 14. Yuko kwenye nyumba ya Labani. Anakula hapo, analala hapo, mshahara anaopata analipa mahali. Miaka 14. Kwa kumbe the spirit of witchcraft ina uwezo wa kudirect hata aina ya maisha ambayo wanakuchagulia kuishi. Wanaweza wakachagua mshahara wake atatumia kwenye vitu fulani. Wanaweza wakakuchagulia. Kama Labani alivyomfanyia Yakobo, mshahara wake wote unaishia kwenye kulipa mahali. Wewe mwenyewe unaweza kukuta mshahara wako unaishia kwenye chips vuruga. Tena wanahakikisha unaenda kwenye sehemu expensive kweli. Alafu kisha lipa unaumia kweli kweli. Ukiangalia bili 50,000 unaumia kweli kweli. Lakini kesho unarudia tena pale pale. Na wanahakikisha ushibi haraka. Kumbe katika ulimwengu wa the spirit of witchcraft ina uwezo wa kudirect aina ya maisha ambayo wanakuchagulia kuishi. Matumizi, unatakiwa fedha kutumia wapi? Unatakiwa kuzifanyia nini? Kwa hiyo Yakobo alikuwa anatoka mikono mitupu. Mwaka wa kwanza. Unajua miaka 14 sio mchezo. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Mpaka inafika miaka 14. Alafu miaka 6 ya kutumikia mifugo. Alafu Labani anataka mtoe kapu. Unajua Yakobo alikimbia, hakuaga. Yakobo alikimbia, wakaenda kumkamatia huko milimani huko. Akaona hii shughuli hii ni pevu hii. Sio kila vita kuendelea kupambana, vita zingine za kukimbia. Wewe unang'ang'ania tu hapo hapo watakumaliza. Yakobo akaona hii ni hatari, huyu atanimaliza. Akaamua kukimbia, akaenda zake huko akamkamatia milimani huko. Walipomkamatia milimani ikabidi waingie agano. Akamwambia, ndugu yangu umenitesa sana. Sasa tunaingia agano. Wakaingia agano. Lakini kitu kingine ambacho hii spirit ya witchcraft inavyofanya kazi, ina tabia ya kushikilia lango la wakati. Ina tabia ya kushikilia lango la wakati. Viti vya witchcraft, kitu ambacho wanakitafuta kwenye maisha ya mtu, wanatafuta kukamata wakati wa yule mtu. Wakiisha kamata wakati, wanakuwa wamekumaliza. Kwa sababu unit moja hapo katika destiny, unit kubwa ni muda. It is time. Kipengele kimojawapo ambacho ni kikubwa sana kwenye destiny ya mtu ni muda. Kwa hiyo the spirit of witchcraft inaenda moja kwa moja inakamata lango la wakati. Wanahakikisha wanakupotezea muda, hata ukiamua kufanya hicho kitu tayari unakuwa you are late. Nishatoa mfano nikasema ubarikiwe na gari ambalo ni 0 kilomita Range Rover ukiwa na miaka 90. Mbele ya uoni unaingia kwenye makorongo tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanahakikisha wanacheza na lango la muda. Ndio maana Paulo anasema angalieni sana, anaambia kanisa la Efeso, jinsi mnavyoenenda, msiwe kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zama za uovu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho ni valuable, kitu ambacho kina thamani kubwa ni muda. Mtu ambaye anafahamu juu ya thamani iliyopo katika lango la wakati, juu ya thamani iliyopo katika muda, hawezi kupoteza muda wake. Ukiona unapoteza muda wako kwenda kupiga story au kupiga umbea, maana yake lango limekamatwa. Kila saa ambayo inapotea ina thamani ya kubadilisha maisha yako. Unatakiwa kuwa makini sana namna unavyotumia muda wako. Na ukiona kuna nguvu nyingine ambayo ina control muda wako, unatakiwa kuomba kukomboa lango la wakati. Hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu wakati wenu umepotea. Your time has been wasted. Unashangaa ghafla miaka 10 imeisha, miaka 15 imeisha, na uoni ulichokifanya. Wewe unaona ni situation ya kawaida.
Lakini katika ulimwengu wa roho, the spirit of witchcraft, wanajua wanachokifanya katika ulimwengu wa roho. Wanasema huyu tunahakikisha tunampotezea muda. Kuna mfano mmoja alikuwa anapenda kutoa. Kuna dada mmoja alikuwa na miaka 45. Na sasa mimi namuombea, naambia wewe bwana, unaolewa lini? Ehe, tena hapo ndo usiniguse mtumishi. Yaani nakuheshimu sana mtumishi. Hapo usiniguse. Nikamwambia kwani kuna shida gani hapo? Kabidi na mimi nijikaze. Kwani kuna shida gani hapo? Akaniambia mimi nakula maisha kwanza. Akaniambia mimi nakula bata. Hayo mambo ya kuoa, kuolewa baadaye, mimi nakula bata kwanza. Anasema anakula bata 45. Na alikuwa mkali. Alisema mtumishi ombea vingine vyote, lakini hapo ukinigusa mtumishi tutagombana. Nikamuuliza ehe, kwa hiyo kuna watu wote ambao nani wanakuja umewakataa? Akasema mtumishi, mbona unanifuatilia sana? Nikamwambia nataka kujua tujue tunaombaje. Akaniambia nawapiga vibuti. Mimi siko tayari. Anawapiga vibuti, jamaa wanaenda wanakula vibuti. Lango la wakati limekamatwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anapata fedha nyingi sana. Yaani yeye kupata milioni 400, 500 kitu cha kawaida. Lakini zile nguvu za giza, spirit of witchcraft, imeshikilia tu kwenye eneo la kununua nyumba au kujenga. Hawamruhusu. Wanamruhusu kubadilisha magari, wanamruhusu kunywa pombe, wanamruhusu kufanya anasa za namna yote, lakini kununua nyumba hapana. Kwa hiyo sasa kuna wenzake anafanya nao partnership. Wao wote wana nyumba, lakini yeye ndo hana. Kwa hiyo zikipatikana fedha wanamwambia sasa, kabla hazijapatikana wanamwambia sasa, safari hii tukifanya hii kazi, mimi naona nikupe hii nyumba. Yaani wanampa nyumba ambayo iko complete kabisa. Wanaambia tutakata taratibu taratibu kuna hizi hela ambazo wanafanya kazi. Wanakubaliana. Hela ikitoka anakuja na kisu. Anaambia nyie mnanipangia matumizi. Nimesema leteni fedha zangu. Ingizeni kwenye akaunti sasa hivi. Wanaingiza kwenye akaunti. Anazipiga kiberiti hizo. Anazipiga kiberiti kweli kweli. Anatembea na kalambo, anaweka noti noti zile za elfu kumi kumi ziko mle. Kwenye gari anaweka mle. Anahama baa, anatoka moja anaenda nyingine. Zikiisha anaanza kujuta. Zikija zingine hivyo hivyo mpaka ile season ikapita. Ile season ilipopita akaja kwenye season ambayo hana fedha kabisa. Ndo anatamani kununua nyumba. Lakini mpaka anakufa hakuweza kununua. Nguvu za giza zinafanya kazi kwa wakati. Walihakikisha huyu mtu ataondoka bila kuacha urithi. Ndio walichokuwa wanakitafuta kwenye maisha ya yule mtu. Huyu mtu ataondoka bila kuwa na ardhi. Walihakikisha wanafanya naye vita kwenye hilo eneo. Wanaacha maeneo mengine yote lakini wanashughulika na hilo eneo. Uzao safi, akitaka kunywa pombe hamna shida. Akitaka kwenda kulala 5 star hotel hamna shida. Lakini kwenye kujenga, mke wake kamshauri, anapigwa mpaka anakoma, amua akae kimya. Na akimwambia tu hivi na idea tukanunue kiwanja, anamnyang'anya hela zote. Kwa hiyo nguvu za witchcraft zina uwezo wa kushikilia the power of decision, nguvu ya maamuzi. Yakobo alipoteza miaka 20 kwenye nyumba ya Labani. Wewe umepoteza muda gani? Wewe umepoteza muda gani? Ya tafakari maisha yako. Tafakari kwenye hayo maeneo ambayo umekwama, umepoteza muda gani kwenye maisha yako? Utagundua kuna kitu hakiko sawa. Utagundua kuna kitu hakiko sawa. Lakini leo Roho Mtakatifu ataenda kukifanya. Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwatoa mateka. Popote walipokuweka mateka, Mungu anaenda kukuondoa. Popote walipokuweka mateka, haijalishi ni kwenye uchumi, mahusiano, eneo lolote, Mungu anaenda kukutoa. Lakini leo anakutoa kwa namna ya tofauti. Akutoi ukiwa mikono mitupu. Utaondoka kama alivyoondoka Yakobo. Yakobo aliondoka na mifugo mingi. Yakobo aliondoka na watoto. Yakobo aliondoka na wake. Yakobo aliondoka na kila cha kwake ambacho kilikuwa kimeshikiliwa na Labani.
Na neno la Mungu linasema Yakobo akawa na mali nyingi sana kuliko Labani. Maana yake Mungu anaenda kukupa na nyongeza ya ulivyopoteza ile miaka uliyopoteza, ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Mungu anaenda kufanya compensation, anaenda kufanya compensation, anaenda kufanya compensation. Kuna mtu mmoja anaona Mungu anaenda kufanya compensation. Ninaona vitu ulivyotakiwa kufanya miaka mingi vinaenda kutokea ndani ya miezi michache, vinaenda kutokea ndani ya miezi michache, vinaenda kutokea ndani ya miezi michache. Watu watashangaa imekwaje kwaje. Ninaona vitu vinaenda kulipuka kama popcorn. Ninaona biashara zako zinaenda kulipuka. Ninaona uchumi wako unaenda kulipuka. Ninaona milango inaenda kufunguliwa, milango ambayo utasema hata sasa ni Ebeneza. Usijali ulivyopoteza, kwa sababu Mungu anaenda kurejesha zaidi, kama alivyofanya kwa Ayubu. Neno la Mungu linasema akampa mara mbili aliyokuwa nayo awali. Na wewe ninaona double, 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 double portion. Naona double portion, naona double portion. Ile nyumba uliyoiota unaenda kupewa mara mbili. Lile gari ulioliota unaenda kupewa mara mbili. Ile biashara unaenda kupewa mara mbili. Kila ulichokiota Mungu anaenda kudouble. Ni double portion, ni double portion, ni double portion, ni double portion. Kila spirit of witchcraft leo hii damu ya rehema itapita kwenye hicho kiti, itapita kwenye hicho kiti. Kama ni kiti cha asili, damu ya rehema itaenda kupita. Kama ni kiti cha asili ya kwenu, damu ya rehema itaenda kupita mpaka vya kwako viachiwe. Haijalishi ni nani aliyeshika, haijalishi ni nani aliyeshika. Tunaye Mungu tunayemtumainia, tunaye Yesu ambaye atafuatilia kila kilipo cha kwako. Kama ni promotion, lazima ije kwenye mikono yako. Kama ni kazi, lazima ije kwenye mikono yako. Kama ni biashara, lazima ije kwenye mikono yako. Na hivi ninavyozungumza, tayari damu ya rehema imeanza kufanya operation. Ninaona kuna watu waliotakiwa kuwa wafanyabiashara wakubwa, lakini wamekaa kwenye eneo moja. Ninaona Mungu anaenda kupa compensation. Ninaona compensation, ninaona compensation, ninaona compensation, ninaona compensation, ninaona compensation, ninaona compensation, naona mafuta ya compensation. Leo spirit of witchcraft inaenda kupigwa, inaenda kupigwa. Lazima iachie, lazima iachie, lazima iachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. The spirit of witchcraft haiwezi kushikilia vya kwako. Wakati wako umefika. This is your season, this is your season. Kila kilichofanyika toka ukiwa mdogo, leo hii damu ya rehema itafuatilia. Wewe ndo Yusufu aliyetabiriwa, wewe ndo Yusufu aliyetabiriwa, wewe ndo utavusha wenzako, wewe ndo utavusha wenzako. Lakini walikuweka mateka, walikuweka mateka, lakini leo yupo asemaye rudisha, leo yupo asemaye achia, leo yupo asemaye mpe vya kwake, mpe vya kwake. Anaenda navyo, anaenda navyo, unaenda navyo vya kwako. Namwona mtu mmoja anaondoka na gari lake, namwona mtu mmoja anaondoka na nyumba zake, namwona mtu mmoja akiondoka na mahusiano yake. Unaenda na vya kwako, unaenda na vya kwako, unaenda na vya kwako. Ninavyotangaza inatokea, unaenda na vya kwako. Kila uchawi wa mafundo uliofanyika kwa jina lako, popote walipopeleka picha kwa waganga, leo lazima waachie. Naona viti vya kiganga vinapinduka leo, viti vya kichawi vinapinduka leo. Ninaona watu walio na nyota, nyota ya utajiri, lakini ilizimishwa, lakini leo lazima ifunuliwe, leo lazima ifunuliwe. Wale na nyota, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu waliobeba majibu ya nchi, leo nyota lazima ifunuliwe. Nyota yako lazima ifunuliwe. Nasikia tu nyota, nyota ya matajiri, nyota ya matajiri, nyota ya Yusufu, ile nyota ya Yusufu. Wale wanaotakiwa kuingia ikulu, wanaotakiwa kuingia ikulu, wanaotakiwa kuingia serikalini, naona milango ya wakuu inaenda kufunguka. Kuna wengine walikusahau, kuna wengine walikukataa, lakini baada ya leo, baada ya leo ninaona milango ikifunguka, naona milango ikifunguka. Wewe ni Yusufu, wewe ni Yusufu. Ulichokibeba ni kikubwa mno, ulichokibeba ni kikubwa mno. Hauwezi kukaa hapo, hauwezi kukaa hapo. Wamepoteza miaka yako, wamepoteza miaka yako. Leo wanarejesha, leo wanarejesha, leo wanarejesha. Naziona dola za mtu mmoja zilizopotea, naziona euro za mtu mmoja zilizopotea. Kazi yangu ni kutamka, Lazima zirejee, lazima zirejee, lazima zirejee, lazima zirejee. Urejesho, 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 urejesho. Naona 5 star hoteli, naona 5 star apartment zilitakiwa ziwe za kwako, naona viwanja vilivyotakiwa viwe vya kwako, lakini kwa sababu ya uchawi leo wanarejesha, leo wanaachia hicho kiti. Nasema na kiti cha kichawi, nasema na kiti cha kichawi. Damu ya rehema, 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 damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Haya, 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 spirit of witchcraft, watu waachiwe, watu waanze kuachiwa, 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 watu waanze kuachiwa. Haya, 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 haya. Naona damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya rehema inapita. Vya kwako popote vilipo, wewe hukutakiwa kuwa hivyo, hayo sio maisha yako, vimeshikiliwa. Lakini leo kwa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia. Natangaza uhuru wako, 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 natangaza uhuru wako. Wewe uko huru, uko huru. Yes, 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 yes. Wale waliofanyiwa uchawi, wale waliofanyiwa uchawi toka wakiwa wadogo, toka wakiwa wadogo, waliwekewa alama ya kukataliwa, alama ya kukataliwa. Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema inapita, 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 inapita. Haya, haya, haya. Walikuita you are nobody, walikuita you are nobody, lakini nakuona Mungu akikufanya hero, akufanya shujaa. Walikuita zero, lakini naona leo ukiwa namba moja, ukiwa namba moja, ukiwa namba moja, ukiwa namba moja. Wapo waliotumia neema yako, wapo waliotumia neema yako, wakina Labani, wakina Labani, lazima achie. Rapasoto, rapapapa, rapapapa. Receive it, urejesho, receive it, urejesho. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho. Ni urejesho, ni urejesho, ni urejesho, ni urejesho leo, ni urejesho. Anza kutangaza urejesho wako, anza kutangaza urejesho wako, kinyume na uchawi, kinyume na uchawi. Anza kutangaza urejesho kinyume na uchawi, kinyume na uchawi. Anza kutangaza urejesho, pokea, pokea vya kwako. Yes, anza kutangaza urejesho kinyume na uchawi. Sema tu, kila uchawi uliofanyika juu yangu, uliofanyika juu yangu, kila kiti cha kichawi kilichozuia vitu vyangu, wewe sema tunapeleka damu ya rehema kwenye kiti cha kichawi. Napeleka damu ya rehema, napeleka damu ya rehema, napeleka damu ya rehema, napeleka damu ya rehema, napeleka damu ya rehema. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Hicho ndo walimfanyiaga mama yako, walimfanyia mama, walimfanyia mama, lakini kwako hawataweza. Walimfanyia baba, lakini kwako hawataweza. Haya, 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 haya. Damu ya rehema inapita. Waleteni hapa mbele, waleteni hapa mbele. Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema inafanya operation. Naona viti, watu waliotakiwa kukaa kwenye viti, viti vya heshima, lakini uchawi umezuia hizo promotion, hizo kazi, hizo biashara, viti vya heshima, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Haya, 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 haya. Wale waliofungwa kamba, kamba katika, kamba katika, kamba katika, kamba katika, kamba za kichawi katika, katika. Sema kwa jina la Yesu. Simama hapo juu. Sema kwa jina la Yesu, kila uchawi uliofanyika katika maisha yangu bila mimi kujua, ikasababisha kukaa kwenye eneo moja kwa miaka mingi, leo hii nashughulika na mfumo wa kichawi, mfumo wa kichawi, mfumo wa kichawi. Ninapeleka damu ya rehema, napeleka damu ya rehema kwenye kiti cha kichawi, Kwenye kiti cha kichawi, peleka damu ya rehema kwenye kiti, peleka damu ya rehema, peleka damu ya rehema, peleka damu ya rehema, peleka damu ya rehema kwenye kiti. Yes, endelea kuomba wewe, endelea kuomba, endelea kuomba, peleka kwenye kiti, peleka kwenye kiti. It's happening.